Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni, na this time around ni kwamba LAVALAVA, mmoja kati ya wasanii ambao alikuwepo wanafanya vizuri kabisa akiwa yuko katika record label ya WCB Wasafi. Bwana LAVALAVA bwana amefanya jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, yani ni ghafla out of nowhere. Ni kwamba LAVALAVA alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini at the end of the day ni kwamba alikuwa amefuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram, na kitu cha kwanza kabisa kuja kukiposti katika ukurasa wake huo ni hili jengo. LAVALAVA bwana ameposti moja kati ya mijengo ya hadhi kweli kweli, yani hii bwana ni gorofa fulani hivi amazing sana. Bwana LAVALAVA ameonyesha mjengo ambao kiukweli unaonyesha jinsi gani ambavyo amejipanga. Ukianzia kwanza kwenye fence, ukiangalia landscape ya jengo hili, ngazi, lakini pia mjengo huu bwana ni gorofa, lakini pia kuna nyumba pembeni ya wageni. Yani bwana ni kama vile 2 in 1, bwana moja ni gorofa, moja ni ya kawaida kwa ajili ya wageni pembeni. Ukiangalia jinsi ambavyo walivyofanya hizo installation za hizi taa, bwana inaonyesha kabisa kwamba LAVALAVA kweli ameamua afanye kitu unique sana. So LAVALAVA bwana ameonyesha mpaka ndani jinsi kulivyo. Kuna sebule mbili humu ndani, kuna sebule chini, sebule juu, vyoo vya hadhi, bwana kuna hizi balcony juu za maana, lakini pia hata decoration yenyewe iko top notch. Lakini pia vile vile akaonyesha jinsi ambavyo jengo hili linavyoonekana majira ya usiku, the way ambavyo jengo lilivyokuwa na hadhi, linavyovutia bwana. Hii inaitwa Mama Bite Village, ikiwa inamaanisha kwamba LAVALAVA bwana amejenga jengo hili kwa ajili ya mama yake mzazi. LAVALAVA bwana ameamua mjengee nyumba mama yake mzazi. Yani tokea aingie katika industry ya muziki wa Bongo Flava hatujawahi kuona flex yoyote ile kutoka kwake LAVALAVA zaidi ya gari tu ambayo huaga anaonyesha, lakini this time around ni kwamba LAVALAVA bwana ameamua sasa aonyeshe mjengo, yani ameamua aonyeshe nyumba ambayo ameamua kumjengea mama yake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ya kwanza kabisa kuiposti ndo hiyo video ya hilo jengo, lakini pia vile vile hakuishia hapo. LAVALAVA ameweka ujumbe mrefu hapa kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo anavyojisikia baada ya kujenga mjengo huo. LAVALAVA ameandika ujumbe hapa unasomeka kwamba alhamdulillah, hiki kidogo wazazi wangu naomba mkipokea, asante Mungu na kushukuru kwa hii baraka, ile ndoto niliyokuwa nimejiwekea ya kuwajengea wazazi wangu leo imetimia. Ni mbali sana tumetoka, tumepitia mengi lakini hatukuchoka. Tunainuka, tunapambana. Nikikumbuka usiku wa manane tulikuwa tukiamka kukinga maji ya mvua bwana, kwa ubovu wa nyumba tuliyokuwa nayo tukiishi, machozi yananitoka. Kulala chumba kimoja, baba mama na watoto, siwezi sahau. Pokeeni hiki nilichojaaliwa mtoto wenu, na ikawe kheri kwenye makazi yenu mapya. Wacha niendeleze mapambano, alhamdulillah. LAVALAVA hapo akaweka emoji ya kushukuru, kisha akaandika kwamba Mama Bite Village, alafu akaandika hashtag dia mama, akaweka emoji ya kopa hapo mbele. Kwa hiyo bwana, huu ni mjengo wa hadhi kweli kweli, lakini sio tu kwamba ni mjengo wa hadhi, hata ukiangalia mandhari ya jengo hili lilipojengwa bwana, ni sehemu fulani hivi, hata location ya hili jengo bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba ni sehemu fulani hivi ya Kinyamwezi, ushwani kweli kweli. Bwana, hii bwana ni moja kati ya nyumba classic sana ambazo tumesha kuziona, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo LAVALAVA bwana ameamua kuwapa thamani wazazi wake kwa kuwajengea nyumba ya hadhi namna hii. So wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa kumpongeza LAVALAVA. Umeona bwana, wadau ambao wamekuja kumpongeza LAVALAVA bwana ni wengi wengi sana, na hii imeonyesha kwamba jinsi gani ambavyo LAVALAVA bwana, watu wameona kwamba amefanya kitu cha maana kweli kweli. Yani katika vitu vya kipekee ambavyo LAVALAVA amesha kuvifanya, kimojawapo ni hiki hapa, kumjengea nyumba mama yake mzazi au wazazi wake kwa ujumla.
Kuna mtu hapa ameandika mashallah. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana Mwijaku umemsikia alichokujibu. Kuna mwingine hapa ameandika hongera kaka. Hawa ni mashabiki sasa wa LAVALAVA wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mwingine ameandika kwamba asante sana role model. Mwingine ameandika kwamba congratulations, ni ndoto ya kila kijana. Ameandika hivyo kwamba amempongeza LAVALAVA na kusema kwamba hiki alichokifanya bwana ni ndoto ya kila kijana. Kuna mdau hapa ameandika congrats. Kuna mwingine ameandika wow, huyu ndo Bunju icon. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Mr Bite, hongera sana brother. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kumbe dogo alikuwa anawekeza kwenye nyumba kuliko mziki. Bwana sema sio mbaya, congratulations mno, yani aisee, umekuwa ni mfano bora kwa vijana wengine. Umeona bwana eh? Kuna watu hapa wanasema kwamba kumbe LAVALAVA aliamua kuwekeza zaidi katika nyumba na sio mziki. Maana tumeona kwamba ni kwa muda mrefu. Kusema ule ukweli ni kwamba LAVALAVA tokea alivyojitoa katika record label ya Konde Gang, ya sorry, ya WCB Wasafi ni kwamba amekuwa yuko kimya sana. Umeona eh? Aliachia EP tu, baada ya ile EP tukaona amekaa kimya. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo watu walijua kwamba okay, jamaa ameshaamua kuachana na muziki, ameshuka na vitu vingine kama hivyo. Kumbe time yake nyingi alikuwa ameamua kuiwekeza zaidi katika upande huu hapa wa kutengeneza nyumba ambayo itakuwa bwana kama vile ni icon ambayo wazazi wake hawatoisahau. Kuna mtu amesema kwamba bwana, huu ni uongo, pesa anatoa wapi wakati ameshaanguka kimziki? Kuna mdau hapa amekuja kuandika hivyo kwamba LAVALAVA pesa anatoa wapi wakati ameanguka kimziki? Yani hili jengo la LAVALAVA bwana, watu huko hawaamini kwamba LAVALAVA anaweza kajenga nyumba ya namna hiyo, wanadai kwamba ameanguka kimziki, hizo pesa za kujenga jengo kama hili ametoa wapi? Kuna huyu hapa mwingine amekuja amecomment hapa ameandika bwana, hii ndo nyumba ya ndoto zangu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana mashallah. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, vipi wazazi wake mumesoma hii caption au tumeandika sisi kama wazazi wake. Mwingine amesema kwamba bwana mashallah mashallah, bwana mawimbi. Mwingine amesema kwamba bwana utapata zaidi mashallah kwako hata kwa mkeka lala. Yeah, so hayo ni maoni, hizo ni comments za wadau mbalimbali baada ya LAVALAVA kuamua kuonyesha nyumba ya mama yake mzazi. Umeona bwana, hii ni nyumba ambayo yeye ameamua kumjengea mama yake mzazi, jambo ambalo linaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo LAVALAVA bwana amefanya moja kati ya step kubwa sana katika maisha yake. Bwana jamaa ametisha sana kiukweli, ukitazama kwa haraka haraka ni nyumba nzuri mno. Umeona kama wazazi wake wakiamua, kama ameamua kuwaweka hapo wazazi wake, basi amewaweka sehemu nzuri sana. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.